Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, nimebahatika kutoa khutba ya Ijumaa katika msikiti wangu wa Ihsan eneo la Vetenari na kuswalisha pia swala ya Ijumaa. Lakini surprise ambayo nimeipata, kuna ndugu yetu ambaye ni maarufu sana katika masuala ya mpira, ambaye ni goalkeeper maarufu aliyechezea timu mbalimbali hapa nchini, Deogratias Munishi maarufu kama Dida, amekuja msikitini kwangu kutaka kusilimu, na alhamdulillah Mola ameniwezesha mimi kulisimamia zoezi hilo na nimemsilimisha rasmi leo, hivyo ni Muislamu kuanzia leo. Sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Tangia nimalize khutba ya Ijumaa mpaka hivi nazungumza jioni, napokea video kutoka watu mbalimbali ya binti mdogo ambaye inasemekana ni binti wa dada yetu mmoja ambaye ni maarufu, anaitwa Aunt Ezekiel. Binti yake huyu amemposti mwenyewe katika akaunti yake ya Instagram, binti akiwa amevaa juba na mama yake anataniana naye, anamuuliza kwa nini wewe leo umeamua kuvaa juba? Binti anasema napenda kuvaa juba. Akamwambia napenda kuwa Muislamu.
Imekuwaje umevaa kijuba?
Mm.
Mm.
Nataka kuwa Muislamu.
Eh? Unataka kuwa Muislamu?
Mm.
Makubwa. Kwa hiyo wewe sio Mkristo tena. Sasa mpaka ubadilishe dini eh?
Mm.
Kwa nini unataka kuwa Muislamu?
Napenda tu.
Kweli? Sababu ya kuvaa hiyo kijuba au?
Nimevaa juba.
Ndio maana unapenda Uislamu. Lakini si unaweza kuvaa kijuba hata kama sio Muislamu.
Mm.
Sasa kwa nini usibaki kuwa Mkristo afu ukavaa tu kijuba? Mm?
Napenda Waislamu.
Unapenda Uislamu?
Mm.
Sasa utakuwaje Muislamu babako Mkristo, mama yako Mkristo? Wewe unabaki Muislamu, si ndio? Sawa. Maamuzi ni yako. Umependeza.
Asante.
Baada ya hapo mama yake akaposti hiyo video katika akaunti yake ambayo ni akaunti official.
Haya, safari njema.
Kilichotokea, akaandika na ujumbe na akaeleza historia fupi kwamba huyu Aunt Ezekiel yeye mwenyewe kumbe mama yake mzazi ni Muislamu, baba yake ndio Mkristo, na babu yake mzaa mama yake alikuwa kiongozi shekhe huko vijijini alikuwa. Kwa hivyo akaonyesha kama kuto kuwa na uzito katika jambo hilo, na kwamba binti anataka kufata dini ya baba yake, bimaana mume wa huyu dada yetu wa sasa. Mimi kama Sheikh Kishki natuma ujumbe huu kwa Aunt Ezekiel na familia yake kwa ujumla. Kama itawapendeza na ukaamua kumpa binti yako, binti mzuri, binti mwenye heshima na adabu, kwa kweli ni mtoto ambaye hata mimi kanivutia. Kama itawapendeza na kweli mko serious kumpa uhuru huo, haki hiyo ya kuwa Muislamu, mimi niko tayari kujitolea free of charge mpaka nyumbani kwenu ili nimsilimisha rasmi huyu binti, ili apate kile anachokitamani, achague imani aliyoitamani. Kwa lugha nyingine, afate imani ya bibi yake mzaa mamake na babu yake mzaa bibi yake Na hata baba yake wa sasa. Kwa maelezo zaidi napitisha nambari za katibu wangu hapa, insha Allah munitafute anytime, niko tayari kuja mpaka nyumbani kwenu. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.